Umejichora mwenyewe?
Nimejichora mwenyewe hapo kwenye mguu.
Kwa mtu alivyotazama ile tattoo, hata mimi mwenyewe nilitazama mwanzoni nilidhani mteja akakuletea kazi umefanikisha.
Hapana, nimejichora mwenyewe kabisa kwa mapenzi yangu mimi kwa Harmonize, kwa sababu ni mtu ambaye ananiinspire, ni bro ambaye tunamwangalia, tunajifunza kupitia yeye. Kwa hiyo nikaona nimchore.
Okay. Sawa. Tunajua mganga hajigangi. Ilikuwaje kwako rahisi kama wewe mchoraji kujichora mwenyewe tattoo?
Inawezekana labda kuna kitu Mungu ameniongezea cha ziada, labda akanibariki. Mimi karibia tattoo zote za mwilini mwangu mimi najichora mimi mwenyewe. Kwa zote hizi nimejichora hizi zote, mikono yangu yote nafanya kazi.
Hizi tuone. Hii ni inamaanisha nini?
Hii ni kuna pesa, kuna hizi kete hizi, kuna karata ambayo hizi karata maana yake ni jina langu mimi. Kusoma hapo kumeandikwa Gusu. Kuna hizi kete, hivi vidoti vyote vina maana kwangu. Kuna hii pesa ambayo imechorwa mfumo wa maua, ukiangalia vizuri. Pia huku kuna mawingu. Haya mawingu yanamaanisha ufalme wa mbinguni, kwamba naamini kupitia Mungu. Na huku pia kuna hii sura ya huyu mdada, kuna huu mwaka ambao mimi nimezaliwa, na hapa juu kabisa kuna Rest in Peace Daddy, yani nilimwandika mzee wangu ambaye alifariki 2018.
Sawa. Nasema pia kuna sura ya mdada.
Ndio.
Ambaye huyo mdada ni nani sasa?
Huyu mdada ni mwanamke ambaye aliwahi kunisaidia kwenye maisha yangu, nilikuwa na mahusiano naye. Kwa hiyo nikaweka kati moja kumbukumbu kwenye mwili wangu.
Ulikuwa naye kwenye mahusiano.
Mahusiano lakini alifariki, kwa hiyo nikaona niweke kumbukumbu hapa.
Okay. Yaani nini kilitokea mpaka kufariki kwake?
Yeye kuna ajali ambayo ilitokea, kwa akawa amefariki.
Ajali ya nini?
Ilikuwa ajali ya gari, walikuwa wanatoka sehemu, baadaye njiani akatokea hayo, akapata ajali akawa amefariki. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaniumiza na ni mtu ambaye alinisaidia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikaona bora nimweke hapa kama kumbukumbu ambayo haitafutika kwenye maisha yangu milele.
Na alifariki kipindi ambacho mpo kwenye mahusiano.
Ya kipindi tupo kwenye mahusiano, yani yeye ndo alinifanya mimi mashine yangu ya kwanza kuimiliki ambayo aliniagizia nje, yeye ndo alininunulia kwa pesa yake na alinifungulia ofisi. Ni mtu ambaye amenisaidia mambo mengi sana, mengi sana. Ndio.
Oh, pole sana. Mlikuwa mmefikia hatua ipi ya mahusiano?
Ni mahusiano ya kawaida tu kama vijana hivyo, tulikuwa hatujafanya hatua yoyote labda kwenda kwa wazazi, hapana. Ilikuwa ni mahusiano ya kawaida tu, lakini tulikuwa tunaweza kushauriana kwenye vitu vya maendeleo na kusapotiana.
Sawa, turudi kwenye tattoo ya Harmonize. Tattoo ya Harmonize ulichora sehemu gani ya mwili? Nimeona kama ni kwenye paja.
Kwenye paja langu hapa, kwenye mguu wangu hapa.
Okay, unaweza ukatupa favor kama utaweza, kama hutajali. Kama kwako itakuwa rahisi, tuione.
Inawezekana. Inawezekana.
Okay, mtazamaji, tunakwenda kuiona tattoo ambayo amechora kijana Gusu. Yeye ni mchoraji tattoo, lakini si una nguo ndani. Yeye ana nguo ndani, atatuonesha namna ambavyo amejichora tattoo. Mwanzoni nilidhani ni tattoo ambayo alimchora mteja, kumbe alijichora mwenyewe. Oh, yes. Kajichora mwenyewe tattoo ya Harmonize. Pamoja na hapo pembeni pia tunamuona Ibraah. Kwa hiyo
Lakini bado haijaisha vizuri.
okay. Okay, imechukua muda gani yani unasema haijaisha? Nini ambacho inabidi ukimalizia hapa?
Hapa kwa Ibraah kuna huu upande sisi wachoraji tunaita shading, hizi giza hizi ambazo zinaleta taswira halisi ya Ibraah. Ukiangalia shading za Harmonize ziko kamili. Kwa Ibraah tumepiga upande mmoja. Kwa huku bado hatujamalizia shading za huku na huku, ili ilete taswira yenyewe kabisa ya Ibraah. Na kwenye nywele bado hatujamaliza vizuri.
Okay.
Kwa hiyo nilimaliza kwanza hii ya Harmonize kwa sababu huwezi kuchora zote kwa muda huo huo, afu mimi najichora. Kwa hiyo nilianza na hii, baadaye ndo namalizia hii ya Ibraah.
Na ni tattoo ambayo imechukua muda gani? Yaani mpaka sasa hivi kufika hivi ambavyo iko.
Yani kwenye ina kama siku mbili kwa sababu nilichora juzi. Leo ni siku ya pili.
Okay, na unapanga kuimalizia ama nini ambacho kimepelekea mpaka sasa hivi haujaimalizia?
Nilikuwa nataka nipate muda mzuri ambao ni hii ikipona hii nimalize hii, kwa sababu ikitoka hii kuna inakuja, kuna jamaa mmoja anaitwa Jembe anakaa hapa juu, baadaye zinakuwa tatu hapo.
Okay.
Kuona Jembe naye itabidi akae hapa.
Anakaa hapa juu Harmonize na Ibraah.
Okay. Kwa nini watatu tu? Kwa sababu kuna watu wengi ambao wamemsupport Harmonize mpaka hivi ambavyo unamuona.
Nachora hizi tatu kwa sababu kila ukiangalia kwa Jembe, Jembe ndo mtu ambaye amemsupport Harmonize alipotoka WCB hadi saa hizi tunamjua kama Harmonize. Kwa upande wangu sijajua huko pembeni kuna story gani, lakini kwa mimi ninavyoelewa ndo hivyo. Na Ibraah ni msanii wa kwanza KondeGanga. Hawa ndo watu ambao mimi binafsi wananiinspire, wale wengine sijawafuatilia sana.
Okay. Sawa. Kwa mtoto wa kiume kuchora tattoo ya mwanaume inaweza ikaibua maswali.
Ndio.
Kwa mtu akihoji upande huo, wewe kama ulijichora tattoo mwenyewe unaweza ukajibu nini kwamba jamani, huyu anachora tattoo za sura za wanaume wenzake?
Kwa mimi sioni kama ni shida kwa sababu tattoo tunachora, hata hapa nimemchora baba yangu. Baba yangu pia ni wa kiume. Nimechora watu ambao wananiinspire.
Okay.
Naweza nikachora tattoo ya Obama, pia ni mwanaume ambaye ananiinspire. Kwa sababu mimi napenda kualii. Hamna sehemu ambayo wanasema kwamba ukichora tattoo inachagua sijui mchore mwanaume au mwanamke. Ya, mimi naona tattoo ni sehemu ya sanaa ambayo tunaweka kama kumbukumbu, kama dari, vitu vyako vya muhimu. Kwa hiyo sidhani kama kuna ubaya kumchora mwanaume.
Tattoo. Okay. Kuna ugumu wa kuchora tattoo ya mtu ambaye amejichora tattoo. Yaani sura ya huyo mtu kwenye image yake amechora tattoo.
Kuna ugumu?
Kwa hiyo inabidi kwenye wewe kuchora tattoo ya huyo mtu kwenye hiyo picha yake inabidi pia uchore hiyo tattoo ambayo ipo kwenye mwili wake.
Kwa upande wangu mimi hamna ugumu wowote kwa sababu kuchora ni kipaji changu na ni kitu ambacho mimi nakifanya muda mwingi. Kwa hiyo katika vitu ambavyo havinipi shida kabisa ni issue ya kuchora.
Okay.
Kwa mimi naweza kuchora kitu chochote kile, hata ukiniambia nichore mazingira kwenye hapa mfumo wa tattoo inawezekana kabisa.
Okay.
Kwa hiyo hamna kitu ambacho kina shida.